Yeah?
Account.
Yeah?
Kwa hiyo haikulipwa ile pesa.
Tumekuja hapa kwa sababu mimi gari zangu ziliekewa imefanya accident 2018. Hiyo kesi ilikesiwa kama mimi sijui. Wakati nilipewa decree, nikaambiwa nilipe shilingi milioni 2.5. Mimi milioni 2.5 nikaenda nikaona sitafanya kesi, nikaenda nikaongea na hao watu wa familia, tukaelewana, wakaniambia niwatafutilie milioni 1 na nipatie wakili wao shilingi 765. 765. Sasa hiyo 765 kuwapatia, wakanipatia hii barua. Wakanipatia hii barua. Hii barua akaniambia nipitie magari zangu huku kwa auctioneer. Kuja kwa auctioneer akaniambia magari zangu ati hata nipatia gari zangu ati ameuza. Nikamuuliza, wewe umeuza pesa ngapi? Watoto wangu sasa wamefukuzwa shule. Mimi hakuna kitu kingine nilikuwa nayo ya kujikimu. Ni hizo tu magari. Hizo magari na hizi gari ni za milioni 8. Moja ni ya milioni 4 na nyingine ni ya milioni 5. Sasa nilikuwa nimewalipa 765. Sasa nikaelewana na familia, tukaenda tukachukua loan. Hiyo pesa ilikuwa ya loan ya familia, tulichukua kwa ya shamba. Sasa vile tulikuwa loan ya shamba, nikaenda nikamalizana na wakili. Wakili kumpatia pesa akaniandikia barua niletee auctioneer. Auctioneer amekataa na magari. Ananiambia atanipea magari. Nikimwambia ananiambia, nikimwambia gari ziko wapi, ananiambia tupandane kotini. Sasa watoto wangu wamefukuzwa shule, mimi sina school fees. Juu hiyo magari ndio ilikuwa ya kujikunikimu. Maana mimi anakuja ananiambia hapana, mimi pesa yako tupatane kotini. Namuuliza kotini watoto wangu watakuwa wanasoma na nini? Mimi watoto wangu watakuwa wanakula nini? Kitambo nikienda kotini, hii kesi ilikuwa ya November last year, kutoka July next year. Tumekuwa na mention moja, alafu tena tumetumwa tena tuende May this year. Sasa May this year 26, na tena wameahirisha, imesemekana hata haitujui date. Tumeangalia kwa system inaonekana hatujui kesi. Sasa mimi nauliza nitapata haki aje? Watoto wangu watasoma aje? Mimi nilichukua loan ya shamba ya familia, wakati niliwaelezea gari zangu zimeshikwa, wakaniambia sawa, wanataka pesa ngapi? Wanataka milioni 2.5. Tukachukua loan ya milioni 2, nikapatia wakili mia saba 765, kumpatia 765, akaniambia, akaniandikia hii barua, enda upelekee auctioneer akupatie gari zako. Kuja kwa auctioneer amekuwa akinizungusha, ananiambia si yuko, ananiambia kuja kesho, kuja kesho. Sasa leo nimemhofania, sasa nimefika hapa kuingia ndani, ananiambia yeye hajui hiyo gari aliuza, mimi niende kotini. Sasa namwambia ni sawa, nitapata justice kotini, lakini nikipata justice watoto wangu na familia yangu watakuwa wanakula nini? Sasa mimi sijalipa nyumba, nimesaidiwa na marafiki mpaka wamechoka, wamechoka kunisaidia. Sasa sina kitu ya kukula. Sasa watoto wangu ndio hawa walienda shule wakarudishwa, wakaambiwa hapana, hamtasoma juu hamjalipa school fees. Nimeishi kwa kubembeleza walimu, wamesoma hizo masiku juu ya kubembelezana. Magari zangu ziko hao, na huyo auctioneer anaitwa Shadow. Huyu Shadow auctioneer amekatalia magari zangu, gari za milioni. Ay, ay, ay.